Nakwamba njoo.
Kaleko stazati.
Hata saleko au samaleko. Mbona dharau?
Andi, twende kwenye point.
Bwana nilivyokuona. Hivi nikuulize swali. Wewe una nia gani juu ya mtoto watu Nisha?
Naona niulize.
Nashukuru. Kwa sababu mtoto wetu unamtesa sana na analalamika sana juu yako wewe. Kama umpendi, mwambie tu ukweli kwa bwana, mimi Nisha sikutaki. Akae akijua, afanye mambo yake kuliko anavyokaa. Mtoto wetu anajua kwa mimi nipo na Mudi, afanya Mudi mwenyewe, hata uwazi juu ya mtoto wa watu.
Sikia Mashi. Pia mambo sio kuhusu, hebu wachane nayo. Afu kingine mapenzi hayashauriki. Sawa. Yaani mapenzi hayashauriki. Mashi, jua nakuheshimu sana. Na isitoshe ili vazi ulivaa na heshima. Tofauti na hapo, ungekuwa tu umevaa kama wadada mtaani, ingekuwa sema wengine. Kwa naomba jiheshimu.
Mimi sijakuita hapa kwa ubaya. Nia yangu ndio hiyo, maana mtoto wetu analalamika sana juu yako wewe. Alafu hivi ndio angekuwa mdogo wako wewe anafanyiwa vitu kama hivyo, ungejisikia vizuri? Kaa ukijua malipo ni duniani na muosha naye huoshwa. Leo namfanyia mtoto wa watu Nisha, na kesho naye ndio hivyo katika kizazi chako au wadogo zako watafanyiwa vitu kama hivyo. Mwambie tu ukweli, mweke wazi. Kwani kuna ubaya ukimtamkia? Kwa mimi sikutaki, fanya mazingira yako. Kuliko leo anakukuta hapa, kesho anakukuta na shemeji yako, mke wa kaka yako. Hivi ndio ungekuwa ungejisikia vizuri? Hebu waza kwanza kwa kichwa.
Ishia hapo hapo. Sawa. Narudia tena na kuheshimu. Na usichokijua siku zote siri ya mtungi kata ndio inaijua.
Eh?
Yeah. Kwa hiyo acha kufuatilia mambo ya watu basi, fanya mambo yako. Wewe sasa ilibidi wewe ushaenda chuo, umeenda msikitini, lakini unakaa hapa naambia mambo ya umbea umbea tu. Na akili wewe.
Sio kwa ubaya. Mimi sijakuita hapa kwa ubaya. Yangu ni hayo tu nilokuitia hapa. Mara maneno mtaa mzima watoto anajua. Kwa muda atembea na shemeji yake. Kwa mwambie tu bwana, mimi sasa hivi natarajia kuongeza mke wa pili kwa kaka yangu.
Mashi. Nakuheshimu sana. Tena nakuheshimu zaidi. Sawa. Naomba tusifikie mbali tukaje tukagombana.
Basi sawa.
Fanya mambo yako, usifuatilie watu.
Nakushukuru lakini kwa kunisikiza wito wangu. Nitamwambia tu ukweli.
Yaani hivi huyo kaka sijui anataka kuniua. Maana Mudi siku hizi amebadilika sana. Mudi wa sasa hivi sio Mudi wa zamani. Mudi sio wa kujibu SMS zangu mimi wala kupokea simu yangu. Hata simuelewi yani.
Yaani sasa kama Mudi tunakuwa ipo busy. Yaani sasa hivi yaani mtu kutoka asubuhi kurudi usiku. Kwa hiyo hata ule muda anakuwa hana. Na kuhusu masuala ya simu,
Nidanganye sasa.
Ah, sasa nakudanganya. Nasema tu ile kweli. Sija kumwona na simu kama Mudi. Yaani ndio ukweli ndio huo. Hata mimi kudanganya wifi yangu ile weje. Ukweli ndio huo.
Unamtetea sasa wifi. Hebu nihurumie mwanamke mwenzako. Niangalie jinsi ninavyokonda kwa mawazo na mwanza yeye kakako amekuwa nani? Au kosa langu mimi kumpenda?
Ah ah, wifi yangu usifike huko. Jamani. Sawa. Ila mimi na wazo. Ipo hivi. Leo kaka Mudi akirudi, yaani ndio jitahidi kadri ya uwezo wangu, maana anarudi usiku tushalala wote ndo anarudi. Kwa leo nitafanya nifanyavyo, nitakaa pale sebuleni nitamsubiria hadi anaporudi. Akirudi tu mimi namwambia, bwana Kamudi hapa alikuja wifi yangu kasema hivi, mbona sasa kuna SMS umjibu? Na sasa mbona upo busy sana? Kwa majibu atakanigaia nitakwambia, au la mwenyewe atakutafuta.
Nitashukuru sana wifi yangu. Maana sina raha, chakula hakipiti. Yaani nimekuwa kama mtu tena sema tu ndio hivyo.
Naongea tu ili mradi maisha yaende.
Amna usifike huko. Acha napenda kipenzi changu. Hata sipendi kuteseka hivi yangu. Au unajua ndio chakula kakaangu. Kwa hiyo kuwa na amani Mudi. Furahi basi. Mandhari umeshafanya kama dada yako. Kweli. Wewe mimi ndo ndugu yake kwa siku zote msiza nani? Maana mimi ndo mdogo wa mwisho ndani. Kuna mwingine? Kwa hiyo pia nguo kuwa na amani, furahi, kula chakula kishuke hapo kiingie tumboni.
Nakuaminia usiniangushe.
Sina baya.
Basi mimi.
Ah,
Vipi mama yupo?
Mama yupo kika kapumzika anatoka zake vikoba huko.
Yeye kwa mama mpango mchongo. Basi akija utamsalimia, mimi sijui ni wapi.
Ah, sawa ipi yangu.
Oi, ah poa.
Ah, karibu.
Poa.
Mapenzi haya yataua watu. Oh.
Yaani tena afadhali nimekutana na wewe.
Poa mzima.
Mimi niko poa. Za wewe.
Mungu anasaidia.
Ah, nakuona unanawiri mtoto wa kike.
Kuna hiyo hapo kawaida tu ndugu yangu tunapambana hivyo hivyo.
Pambana. Na mapenzi yanazidi kukua. Ah, haya shoga yangu unajipia gani?
Hamna, nipo tu tunapambana na maisha hivyo hivyo.
Maana mwenyewe unavyoona hapa. Na unavyojua friji yangu waga haligandisha hata siku moja. Siwezi kulaza damu. Nakwambia kima kinani kwangu nilikuwa nakutafuta nakwambia. Hapo kwa mguu nilikuwa naenda kwa.
Kuna tukio gani tena?
Ah, huyo mmeo una taarifa gani naye?
Mbona sijakuelewa?
Ah, sasa siku hizi jamani mnaibiwa mpaka waume jamani. Hawa bongo wabaya. Embe.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Huyo mmeo sisi. Hivi anatoa?
Mpenzi wangu anaitwa Mudi.
Ah, huyo Mudi eh. Anatembea na shemeji yako si na hivi ni mke mwenzio ni shemeji yako? Mke mwenzio sijui ni Isha sijui nani yule nani yule. Si Shani sijui nani huyo.
Yaani sasa maelezo maana naona kama sikuelewi.
Ushaongea na maisha ni maini. Hivyo huyo mmeo Mudi sijui Mudi anatembea na mke wa na kaka Kinsolo.
Mudi huyu mpenzi wangu mimi?
Sasa mpenzi wake nani?
Utakuwa umefananisha sio wewe.
Mimi namfananisha mtu? Na unajua mimi nikilisikia jambo hata kama ndo linaanza limechipua hivi ndo linaanza, mimi najua. Nachimba mpaka msipaka kwa chini ya uvungu utafika shoga yangu. Kwani ukafiwa? Shoga yangu ndo hivyo, unajua inauma, inachoma. Na kuona ulipokuwa moja leo unazidi kuwa fito. Shoga yangu ndo hayo. Nini? Amka wewe usije ukazimia hapo.
Kwa hiyo Mudi anatembea na watu umesema?
Na huyo ndugu wako. Sijui Shani sijui nani yule.
Sio kweli.
Nimeona ile imerudi kwa moja kile hilo.
Mudi.
Na mama, asubuhi.
Vipi baba naondoka mbona na hatua gani?
Samee mama wangu. Mambo mengi asubuhi hii. Shikamoo lakini.
Bana, sio kawaida yako mwanangu.
Samee mwanao, mambo mengi mama, nisamee.
Sio kweli. Kwa nini unatoka sasa hivi?
Nenda natoka nenda kwenye mishemishe hapo.
Sasa Mudi, huko unapokwenda uangalie, uwe makini na naomba uwahi kurudi. Huko mabarabarani kuna wauni, kuna vibaka, kuna mapolisi. Unaweza kukuta lolote. Kwa hiyo naomba uwahi kurudi mwanangu, sawa Mudi?
Sawa mama, nimekuelewa.
Alafu utakaporudi naomba uniambie, nataka tuzungumze.
Ndio.
Na mazungumzo nawe marefu sana. Sawa?
Sawa mama, nimekuelewa.
Na mazungumzo na wewe naomba uwahi kurudi. Sawa?
Nimekuelewa mama.
Haya baba.
Haya, baadaye.
Nakutakia kazi njema.
Haya baba, nashukuru.
Haya mwanangu.
Haya.
Kwa nini unaongea maneno machafu kama haya? Si binadamu kama wewe lakini mbona kwa una huruma?
Vyombo vinapigwa na jua. Ina maana unashinda kujiongeza mpaka mimi mtu mzima nitoke huko nije nikae nioshe vyombo. Hivi unafanya kwani ni vizuri?
Nimefuata hela yangu.
Baba, nipe siku 2.
Ndani ya siku 2 siku 3 nishakuchoka. Ninachotaka hela yangu kwenda.
Naonekana sina thamani kabisa. Hakuna ninachokifanya mimi mtu akakiona ama akakifanya. Na hii yote ni kutokana toka wazazi wangu walipofariki.
Nishajua kila kitu ambacho ulichokuwa unachokifanya wewe wakati mimi sipo.
Dokta, hujui magumu mangapi mimi napitia.
Muda mwingi nakufukuzia. Nishakwambia hisia zangu. Lakini bado naona nikwepa kwepa sana.
Bila wewe singeweza kujua familia yangu. Alikadhalika nisingeweza kujua chochote kuhusu mimi.
Na ndio maana nilisema hata siku ya kwanza babako anakuleta kuangalia tu macho yangu katika sema huyu mtoto huyu atakuwa mwizi. Makuta kutoka mitaani huko. Unakuja hapa nakuleta unakuja. Yaani wewe mtoto unakuchukia wewe mtoto wewe.
Nakuachia zote. Ninapotaka ninaporudi hapa nikutela vinginevyo nenda kuifuata timu yote pale ya vikoba.
Haufukuza kwa sababu gani?
Hapana, ulistahili kwa sababu ulikuwa hujui kinachoendelea. Na mimi pia vile vile nilikuwa katika kiza.